Shamila Ibrahimu Athmani, natokea kikundi cha Kondoa Women Group PLHIV. Kikundi chetu ni cha wanawake, kipo Kondoa mjini, kipo kata ya Chemchemu. Kikundi chetu pia kinashughulika na mambo mengi ikiwemo ujasiriamali, lakini na kutoa elimu. Binafsi mimi na wanakikundi wenzangu tumefurahishwa na huu mradi kwa sababu kwanza kwa kikundi chetu au kwa vikundi vyetu imekuwa ni kama mradi wa kwanza kutufikia kuja kufanya hizi kazi za kuwezesha wanavikundi ili mwisho wa siku kwenda kumaliza changamoto ambazo zinatukabili na kufikia usawa wa kijinsia. Katika masomo haya ambayo au mafunzo haya ambayo tupo hapa, tumejifunza namna ya kusimamia fedha za mradi, tumejifunza ujazaji wa ripoti, lakini pia tumejifunza namna ambavyo tutakuwa tunapewa hizo pesa na kuzisimamia na kuainisha miradi na kuweka miradi yetu vizuri. Na katika masomo haya pia kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza, lakini mambo yote yanahusiana na mambo ya kuelekea usawa wa kijinsia.
Tutegemee kuona vitu gani ukishamaliza mafunzo hapa?
Mtegemee kuona mambo mazuri kwa sababu mfadhili katuwezesha, katupa kazi na sisi tutaifanya kazi ili mwisho wa siku kutimiza malengo. Maana huu kwetu ni msaada mkubwa, kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuufanyie kazi ili tufikie malengo.
Naitwa Nasoro Abdalla Mkubwa, ni mwanakikundi wa kikundi cha The Brothers kutoka katika wilaya ya Kondoa, kata ya Bereko, kijiji cha Bereko. Nipo hapa kwenye mafunzo ya siku 3 ikiwa kama mwanakikundi ambaye nimehamasika na nimefurahia mafunzo haya kwa sababu nimejifunza vingi, ikiwepo ni kwa namna gani naweza nikaendelesha mradi wangu na mradi wa kikundi kwa ujumla. Pia nimejifunza ni kwa namna gani tunaweza tukatunza fedha kama kikundi na ni kwa namna gani tunaweza tukafanya changamoto, kuzichukua changamoto, kuzibadilisha kuwa fursa kama wanakikundi. Hivyo basi napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana AKF wakishirikiana na TGNP kwa kutuwezesha kama vijana, kwa sababu hili linakwenda kutunyanyua kama vijana, lakini pia tunakwenda kuwasaidia wenzetu ambao wako mitaani, watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, watu ambao wana changamoto za kiafya. Pia tunaweza kwenda kuwasaidia kuweka usawa wa kijinsia, ambayo huku kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya usawa wa kijinsia. Hivyo kama wana kikundi tukiwa na lengo letu la kwenda kutoa elimu ya kijinsia, hivyo kupitia mafunzo haya tumepata vitu ambavyo vingi vinaweza kutusaidia sisi kwenda kuwasaidia wanakikundi na watu wengine ambao wapo nje ya kikundi kupitia mradi huu.
Kwa majina naitwa Rubengo Rubengo, ni project officer katika mradi huu wa Tuinuke Pamoja. Leo tupo hapa katika halmashauri ya mji wa Kondoa. Na kwa bahati nzuri leo hii tumeziunganisha halmashauri kama tatu katika tukio hili. Tuna halmashauri ya Chemba, tuna halmashauri ya Kondoa mji, tuna halmashauri ya Kondoa DC. Hizi halmashauri zote tatu zimekutanishwa hapa wakiwa kama ni wanufaika wa mradi wetu huu wa Tuinuke Pamoja, na zoezi kubwa lililotukutanisha hapa leo ni kwa ajili ya validation and testing ya material yale ambayo tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya kufikisha taarifa za mradi. Hivyo zoezi letu kubwa leo ilikuwa ni kuyajaribu yale material kuona kama yanaweza kufanya kazi kwa vikundi hivi tunavyoenda kufanya navyo kazi. Tunashukuru pia kwa washiriki waliojitokeza kuja kushiriki nasi katika zoezi hili ambao ni wanufaika wakubwa wa mradi huu wa Tuinuke Pamoja, na tunaona kabisa wana uelewa wa kujaza taarifa hizi, lakini changamoto ndogo ndogo sana zimeweza kujitokeza katika ujazaji wa taarifa hizi, na ni kitu ambacho sisi kama timu ya Tuinuke Pamoja tutaenda kuhakikisha tuna simenti tena katika changamoto hizi ili tuweze kunyooka katika njia iliyo sahihi na asibakizwe mtu yoyote nyuma katika mradi huu. Hivyo nadhani kesho tutakuja kuangazia katika material ya masuala ya kijinsia zaidi, ila leo tulikuwa tunaangazia katika material ya mambo ya finance, na jana tuliangazia katika material ya monitoring and evaluation.
Kwa hivyo tuna testi matilio haya mpaka tupate product ambayo itakuwa ni sahihi na itakayoweza kwenda kutumika kwa wananchi wanaotoka mashinani kabisa kule chini, na tunahitaji tupate product ambayo itakuwa ni sahihi, ambayo ina taarifa zote muhimu, lakini iwe ni nyepesi na rahisi kwa wananchi hawa kuweza kuielewa, hivyo iweze kurahisisha njia ya mawasiliano kati ya vikundi hivi nufaika na mradi. Kwa hivyo kikubwa tunachokiangazia ni jinsi gani wananchi hawa wataweza kucommunicate na mradi wao huu wa Tuinuke Pamoja. Hivyo kupitia matilio haya tuna imani kabisa urahisishwaji na upatikanaji wa taarifa utaenda kuwa positive zaidi.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.